Mimi sitaongea sana, labda wenzangu, kwa sababu mi nimeshakuwa jaji kwenye BSS kwenye season zote 9. Hii ya mwaka huu ndo season 10. Namshukuru sana Chief Judge kwa kuniconsider kila mwaka. Mimi nachukulia nafasi hii kama njia ambayo naitumia to give back to society. Mungu alishanijalia mimi nilishafanya mengi tu kwenye mziki. Namshukuru sana, lakini ni muhimu vile vile, je, mimi nitafanya nini kwa wale ambao ni underground, wana vipaji lakini hauna uwezo. Hii platform nimeipenda sana tangia season 1 mpaka season 9, na nashukuru wamenichagua kwenye platform kama hii. Kila mwaka tunatembea mikoa mingi Tanzania kwenda kuwapa nafasi wasanii ambao kusema kweli wana vipaji lakini hawana uwezo. Kuwa na access ya platform kama hii inawasaidia kwamba watu wanapata kuona kwamba jamani, kuna fulani kutoka Tabora, kuna fulani kutoka Mwanza, umenielewa? Na baada ya hapo huyo mtu anaweza kutumia kipaji chake kukidhi maisha yake. Once again, mi nashukuru sana Chief Judge, nawashukuru sana Benchmark kwa kuniconsider. I will do my best kama kawaida kujumuika na nyinyi tupate kuchagua vipaji Tanzania nzima. Asanteni sana.
Okay. Habari zenu. Mimi si msemaji sana na pia ni muoga pia. Si msemaji sana kama kuna kamera nyingi hivi. Lakini napenda kusema kwamba nashukuru Benchmark kwa kuniamini kwa sababu wameangalia vigezo kwanza. Wameangalia mimi ni msanii wa siku nyingi na miaka 20 sasa kwenye tasnia. Alafu pia vijana wengi ambao wanafanya vizuri, wengi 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 wametokea katika mikono yangu. Kwa hiyo wameamini kabisa kwamba nina uwezo mkubwa wa kutambua kitu kizuri na kibaya. Kwa hiyo mimi sina mengi ya kusema, nawashukuru sana Benchmark. Waniamini na tutapiga kazi vizuri na tutamchagua mshindi kwenye BSS ya 10.
Asante, habari zenu wapendwa. Kwanza nashukuru sana kwa kupewa nafasi hii ya kukutana na watu ambao nimewahi kufanya nao kazi muda. Wakati naanza kabisa muziki, albamu yangu ya kwanza ya Machozi Yote nilirekodi MJ Records chini ya Master J. Na leo nakutana naye tena kuweza kufanya kazi kwa ajili ya vipaji vya Tanzania. Na video yangu ya kwanza kabisa kutoka nilirekodi na Benchmark Production chini ya Rita Paulsen, video ya Machozi. Kwa hiyo naweza kusema safari yangu ya miaka 20 ya muziki kama Dully Sykes, nina nafasi kubwa sana ya kurudisha kwa jamii, na naamini watu wengi wananiamini kutokana na uzoefu niliopitia kwa kipindi hicho, na naamini maamuzi tutakayoyatoa kushirikiana na majaji wenzangu yatakuwa ni mazuri, na vile vile wasanii mbalimbali ambao wamekuwa wakiomba msaada kupitia kwangu, nafikiri hii ni nafasi ya moja kwa moja kimawazo na kinamna tofauti ambayo tunaweza tukafanya kazi na kuweza kuufikisha muziki katika hatua nyingine ya tofauti kabisa. Nishukuru tena Benchmark Production, Bongo Star Search, na niwaahidi kwamba mwaka huu utakuwa ni tofauti.
Asante sana.
Kwanza kabisa, hapo mnanisikia vizuri? Mimi ni mmoja kati ya watu ambao tutasema tofauti kidogo. Kila mmoja amesema amefurahi sana amemchagua, lakini mimi nimefanya makosa makubwa sana. Makosa makubwa sana kunichagua mtu kama mimi. To which najua kabisa episode 2 nitakuwa nishafukuzwa. Maana by the time watu wanaimba pale juu, mimi sio mtu mvumilivu sana. Kwa hiyo mkiwa mnaangalia kwenye TV mkisikia kule mtu anaimba alafu anaboronga huku nyuma, mtakuwa mnasikia mnajua ni mimi. Kwa hiyo ni swala ambalo sidhani kama nitaweza kulivumilia kwa muda mrefu sana. Nitaweza kulisema tu, na kwenye contract yangu pia nimeandikiwa tofauti kidogo na watu wengine. Wanasema ukibreach contract kuna labda unaweza usilipwe, kuna watu wanaweza kufanyia, labda unaweza fukuzwe. Mimi kwangu nimeandikiwa kwa sababu naona kabisa benchi zima hapa la wakongwe. Kwenye contract yangu mimi nimeandikiwa ukikosea hapa tunakufinya, tunakuchapa, maana watu wote hapa kidogo wana miaka zaidi. Wana miaka mingi sana kwenye hili game ukiachana na miaka yao kabisa. Lakini all in all na furaha sana kuwepo mmoja kati ya watu ambao yani I feel very honored sana sana kabisa, ni kuweza kuwa na watu ambao sio kwamba ni wakongwe tu kwenye game, ni kwamba watu wako relevant mpaka sasa hivi na wana hit to this time, na ni watu ambao wameweza kulichonga hili game Before and after. Na ndio maana hata majina yao unaona kuna Madam Rita, kuna Master J, kuna Commando Jide, kuna mmoja kidogo amepotea Prince hapo, lakini wengi wana majina mazito. Umeshaona? Kwa hiyo mimi tu ndo na Idris Sultan, lakini nafurahi sana kuweza kuwepo na cabinet nzima. Nashukuru sana uongozi mzima wa Star Times, na nadhani tutafanya kazi kubwa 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 sana. Ni kinyumbani zaidi, na mnajua wanaume wengi sana wasikia uko wapi, niko nyumbani, anakuja hiyo. Kwa hiyo this is yours, ni kwa ajili yenu, ni kwa ajili ya watazamaji, ni kwa ajili ya wananchi wote, wote wenye vipaji. Sasa msivifanyie tu bafuni, tokeni, njoeni kwenye show, simameni kwenye stage, fanyeni vitu vikubwa, na wengine wenye vipaji vingine tofauteni. Na unajua tutakutana kwenye game, nakuja mkoani tutaonana huko huko. Shukrani sana.